Wanakuita nani? Mi wananiita Salim Ngugi Wanyoike, Muislamu. Lakini wewe wanakuita nani?
Mi naitwa Pascal Maero.
Pascal Maelo. Asante sana.
Mambo.
Mi ni Muislamu, na wewe dini gani hivi?
Angalia hapa eh. Unaona eh?
Mi Mkristo.
Mkristo. Asante, ubarikiwe.
Eta kwa tena.
Labda ungekuwa na swali ungependa kuwauliza Waislamu, ulikuwa unajiuliza nikipata Waislamu tawauliza swali hii, na leo umebahatika umewapata Waislamu. Manake mambo ya Mungu pia yanaulizwa ndio unajua. Kwa mfano, watu wa zamani walikuwa wanauliza manabii, wale manabii wanaletewa ufunuo na malaika, alafu wanafafanulia watu, wanawaeleza kunatakikana hivi na hivi na hivi. Pata vizuri. Manabii walipoondoka, kuna watu ambao kidogo tumesoma kidogo, ile kidogo na wewe unatuuliza tunakuelezea kuhusu Uislamu, kwa sababu maybe kuna kitu inakusumbua kuhusu Uislamu. Mambo mengi tu. Hebu uliza swali ambao ungekuwa umepatana Waislamu unataka kuuliza leo umewapata hapa katika hii town ya Gikuni.
Okay, naam. Kwa upande wangu sina swali kwa sasa.
Una swali kwa sasa?
Japo kule nyumbani nimelelewa kwa shule ya Uislamu, shule ya msingi na Waislamu na marafiki zangu, nilikuwa nafuatilia ibada zao venye wanafanya.
Asante, ubarikiwe sana. Naam.
Hakika nafurahi, lakini nitakuwa mwongo kusema niko na swali kuwahusu kwa sasa.
Asante. Asante. Na mimi niko na swali kukuhusu. Wewe ni Mkristo?
Naam.
Asante sana. Mimi na maswali mawili au matatu nataka nikuulize kama wewe ni Mkristo. Je, unamjua mtu anaitwa Yesu?
Namfahamu.
Asante. Yesu ni nani katika Ukristo? Yesu ni nani?
Yesu ni nabii wa Mungu.
Yesu ni nabii wa Mungu. Asante, ubarikiwe. Kama Yesu ni nabii wa Mungu, sisi Waislamu pia tunaambiwa hivyo hivyo katika Qur'ani. Qur'ani 3:45. Hebu sikiza Qur'ani.
3:45 Qur'ani.
Alafu sasa tuje, kwa sababu sisi katika Qur'an tunaambiwa huyu Yesu ni Muislamu. Sasa nashangaa itakuwaje wewe pia Mkristo unamwamini Yesu ambaye huyu Yesu alikuwa ni Muislamu na wewe sio Muislamu, itakuwaje unamwamini? Hiyo itakuja baadaye. Lakini sikiza pia yeye ni nabii na kuzaliwa kwake. Hebu sikiza mtiririko ambao Qur'ani inatueleza. Qur'an 3:45.
Kumbukeni waliposema malaika,
Hii ni habari ambayo Mariam ameletewa na malaika, anaitwa Mariam binti Imran.
ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume,
Ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu. Sikiza kwanza, huyu Yesu tunaambiwa alizaliwa kimiujiza, ako na mama hana baba, kwa mjibu wa Qur'ani.
bali tu kwa kutamkwa neno litokalo kwake la kukwambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
Sikiza, Mariamu anaambiwa utazaa bila kupatana na mwanaume kwa miujiza ya Mwenyezi Mungu. Malizia jina la huyu mtoto
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu,
utamuita Masihi Isa mwana wa Maryam.
mwenye heshima katika dunia na akhera, na miongoni mwa wale mwa waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu. Naye atazungumza na watu maneno ya dini katika utoto wake na katika utu uzima wake.
49.
49. Na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Patie microphone. Kumbe hata Qur'ani inakubali Yesu ni mtume, ni nabii, lakini kwa wana wa Israeli kabila 12. Mluya hayuko, Mkikuyu hayuko, Mkisii hayuko. Yesu katumwa ndiyo na Mwenyezi Mungu kwa kabila 12 za wana wa Israeli. Ndio Mungu anasema na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli. Ndio unaona wewe mpaka mahali ulipofika haujui lugha ya Yesu kwa sababu hakutumwa kwako. Lakini mimi niko hapa naongea lugha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ametumwa kwa watu wote. Ametumwa kwa Wakikuyu, kwa Wajaluo, kwa Wakisii, kwa kila lugha duniani. Na wewe ulipokuwa hapa, mwalimu alipokuwa anahubiri na Kikuyu, maybe haukuwa unapata zingine. Hata siku ya ibada ungeenda labda kanisani usikie mchungaji anahubiri na Kikuyu, ungepata mengine. Lakini katika Uislamu tukiingia katika sala unasikia Allahu Akbar, unajua hapo tunasema Mungu ni mkubwa. Kila Muislamu, uwe Mchina, uwe Mtaita, uwe nani, tunatumia lugha moja katika ibada ili kila mtu acommunicate na ajue nini kinachoendelea. Ukienda kwa Wachina utasikia wanasema Allahu Akbar, Allahu Akbar, Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa. Unajua imefika time ya kwenda kusali, unaingia. Yule Mchina hataongea Kichina wakati wa ibada, anaongea lugha ya Kiarabu ili watu wote wasikizane. Lakini wewe ukiwa hapa, watu wakiongea lugha tu ya Kikuyu umetupa ambao hautaelewa kinachoongewa. So Uislamu una unite watu katika mahali moja ili waweze kumwabudu Mungu na kumuitia katika jina moja na lugha moja. Na Biblia inasema ndio hiyo inafaa iabudiwe hivyo. Sefania 3:9. Lugha ni moja inatumika katika ibada.
Sefania
3:9.
3:9 Sefania.
Alafu nirudi tumalize mambo ya Yesu. Kwa sababu huyu ni Muislamu ndugu yetu. Tunashangaanga tukisikia mkisema Bwana Yesu ndiye kimbilio yangu. Tunashangaa kwa sababu tunajua Yesu ni Muislamu. Vitabu vyote vinaamini na vinafundisha Yesu ni Muislamu, Musa ni Muislamu, Ibrahimu ni Muislamu. Kwa sababu Mungu hawezi tuma Musa awe Myahudi, atume Yesu awe Mkristo, atume Muhammad awe Muislamu. Huyo Mungu atakuwa anatuchanganya sisi binadamu. Mungu amewatuma manabii wote na dini moja, lakini sisi binadamu kwa sababu ya kupenda tumbo, kila mtu akaanzisha dini yake ili atajirike yeye na asiambie watu ule ukweli ulioko, kwa sababu akiambia watu ukweli anaona kama atakufa njaa. Sikiza habari 3:9 Sefania.
Maana hapo ndipo nitakapowarudishia mataifa lugha iliyo safi,
Maana sikiza, Mungu anaambia Sefania, hapo ndipo nitakapowarudishia mataifa lugha iliyo safi. Malizia.
wapate kuliita jina la Bwana,
Sikiza, wapate kuliita jina la Bwana kutumia hiyo lugha moja safi. Malizia.
wamtumikie
Wamtumikia Mungu, watumikie Mungu kwa nia moja.
kwa nia moja.
Mike. Mungu anasema ndio atakaporudisha hiyo lugha moja ambayo ni lugha ya Kiarabu iliyo safi, watu wote wanamtumikia Mungu wakitumia hiyo lugha moja. Mpata vizuri? Kwa mfano, tuko hapo tu kwa Yesu. Wewe umesema Yesu mnamuita Yesu. Nataka nikuulize kidogo. Unajua mtu anaitwa, kwa mfano tutumia Obama, si ndio eh?
Namsikia.
Na ulienda shule vizuri, mimi najua. Si unajua jina ya mtu ni noun na jina ya mtu haichange.
Yeah. Ndio.
Kumbe nikiitwa Obama, nikienda kwa wazungu wataniita Obama, nikikuja kwa Wajaluo wataniita Obama.
Obama. Obama.
Yesu alipozaliwa na Mariamu aliitwaje? Na Mariamu hakuongea Kiswahili kwa sababu jina Yesu ni Kiswahili. The original name ambao Mariamu alipozaa mtoto alimuitaje kwa lugha yake? Kwa mfano mimi mamangu aliponizaa aliniita Ngoge. Nikienda kwa wazungu wataniita Ngoge kwa sababu hawawezi badilisha. Hiyo ni jina yangu, is a noun. Na wakibadilisha inakuwa ni fake name au nickname ndio watanipa. Lakini jina ya mtu kama unaitwa Ouma inabaki Ouma. Jina ya mtu haibadiliki. Na ukiona jina ya mtu ina change change, huo mtu kuna kitu inawekelewa uongo. Ndio unaona dunia nzima sisi Bwana wetu tunamuita Isa. Ukienda kwa wazungu wanamuita Isa, ukienda kwa Wajaluo wanamuita Isa, ukienda kwa Wakikuyu wanamuita Isa, ukienda kwa wazungu wanamuita Isa. Jina haibadiliki. Lakini nyinyi akienda kwa wazungu anaitwa Jesus, akija kwa Waswahili anaitwa Yesu, akienda kwa lugha nyingine anaitwa Yesu. Jina haibadiliki. Mbona jina inabadilika? Kwani Mariamu alipozaa mtoto alimuitaje?
Manuel.
Emmanuel. Emmanuel maana yake ni Mungu pamoja nami. Hiyo sio jina, hiyo ni sifa. Hiyo sitaki nikupeleke huko mbali sana, kwa sababu hayo ni mambo ambayo hamfunzwi. Majina yalipobadilishwa ndio mambo mengi yakabadilishwa, kwa sababu jina imebadilishwa. Napata vizuri eh? 61:6 Qur'an. Tumalizane hapo niende kwa huyu mwingine labda ana swali. Maanake maswali yangu ilikuwa mawili. Nilikuwa nataka niulize hiyo alafu niulize ya kwenda kwa haja, kwa sababu kuna watu wanaenda haja wanatumia tishu, hawatumii maji. Na sisi Waislamu tukienda kwa haja, haja kubwa, haja ndogo, huwa tunatumia maji.
Kwa nini mtumie nyinyi karatasi na wapi vitabu vinafundisha? Kwa sababu kila kitu Mungu ndiye amefundisha mwanadamu. Mwanadamu hakuwa na elimu yoyote. Kila kitu alifundishwa na Mungu, mpaka kuzika Mungu ndiye amefundisha. Pata vizuri 61:6 Qur'an.
Na wakumbusha aliposema Nabii Isa
Sikiza, wakumbushe aliposema Nabii Isa kuwaambia Mayahudi.
kuambia Mayahudi, Enyi wana wa Israeli,
Sikiza, anawaambia enyi wana wa Israeli,
mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu,
Sikiza, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi wana wa Israeli.
nisadikishaye yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati na kutoa habari njema ya mtume atakayejia nyuma yangu, ambaye jina lake litakuwa Ahmad au Muhammad.
Kumbe Yesu alitabiri akitoka duniani anakuja Nabii Muhammad duniani. Sasa huyu Muhammad akija ndio anakuwa mtume wa watu wote, na ndio anawekea watu wepesi kwa kila jambo. Qur'ani 21:107. Alafu mpe maiki
21.
107.
Nasi hatukukutuma, hatukukuleta ila uwe rehema kwa walimwengu wote.
Fafanuzi yake na uangalie na macho yako hapo. Hiyo ndio Qur'ani hiyo. Imeandikwa kwa Kiarabu na tafsiri ya Kiswahili. Kwa sababu hii ya Kiarabu ndio ile iliteremshwa na malaika Jibril. Hii ya tafsiri ni ile mfasirina wanaifasiri, wanaifanyia tarjuma. Mpata vizuri eh? Msomee aone vizuri.
Mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad, kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake
Sikiza, kila mmoja katika wale mitume alipelekwa kwa kabila yake na taifa lake tu.
na taifa lake tu. Mtume Muhammad peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
Patia microphone. Kumbe mtume aliyetumwa kwa Wakisii, Waluya, Wajaluo, Wakikuyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio mtume wako wewe hapo. Hivi umekaa, huyo ndio mtume aliyetumwa kwa ajili ya watu wote. Umenipata vizuri?
Nakusikia.
Na ya ziada swali ama upumue alafu sasa umeshaelewa Yesu ni mtume lakini katumwa kwa wana wa Israeli na yeye ni Muislamu.
Yeah.
Kwa sababu Mungu ametuma manabii wote na dini moja, njia moja. Mungu hawezi tuma kila nabii na njia yake, atakoroga viumbe vyake. Viumbe ni vya Mungu, ameonyesha njia ni moja na njia ni moja ya kwenda kwa Mungu na nyingine ni kwenda motoni. Na hakuna moto wa shetani, huo moto ni wa Mungu, kila kitu ni cha Mungu. Hata shetani ni wa Mungu, kwa sababu shetani ameumbwa na Mungu. Na Mungu saa hii akisema shetani anammaliza, anammaliza. Unaamini hivyo? Kwa sababu Mungu ana uwezo wa kufanya kila kitu. So mpaka shetani anaishi kwa uwezo wa Mungu. Mungu akisema yeye shetani fariki, anakufa hapo hapo. Hamna cha kumjadala. Haya, mpe huyu naye tusikie swali yake. Alafu narudi kwako hiyo ya kwenda kwa haja na maji unifunze. Hapo narudi. Kaka, wanakuita nani kwa bahati nzuri?
Mwanze Gilbert.
Ongeza kasauti kama huu kidogo.
Mwanze Gilbert.
Asante, ubarikiwe Mwanzia.
Yeah.
Je, ungekuwa na swali ungependa kuwauliza Waislamu au ungependa kujiunga kuwa Muislamu? Katika Uislamu hakuna membership card. Wewe unakuwa Muislamu, unaabudu Mola wako mara 5 kwa siku.
Mimi ni Mkristo na kwa mapenzi ya Maulana huenda nikakuwa Muislamu.
Asante, ubarikiwe. Asante, ubarikiwe. Nakukaribisha sana katika Uislamu. Asante, uliza swali yako alafu jiunge uwe Muislamu.
Swali langu ni, tangu zamani huwa tunaambiwa dunia itakuja isha.
Naam.
Itakuja isha kwa namna gani? Na wakati mtu afapo huwa tunaambiwa nafsi yake huwa inaenda mbinguni. Tuna ufahamu upi kamili kujua kwamba ameenda mbinguni?
Asante sana. Maswali yako mazuri sana. Kwanza, dunia itaisha lini? Hiyo hakuna ijuae isipokuwa Mwenyezi Mungu. Mungu hajaambia watu dunia itaisha kesho au kesho kutwa. Hiyo ni siri ya Mungu peke yake, na ndio anaitwa Mungu mjuzi wa kila kitu. So sisi binadamu tuna limit, tumewekewa mambo fulani, haya ndio mnayajua, lakini Mungu mwenyewe ndiye anasema Ataimaliza, ndio apeleke watu katika hukumu kwenda kuwauliza yale waliokuwa wakiyafanya katika dunia. Nanipata hivyo eh?
Nakupata.
Yaani wataingia katika uwanja wa hukumu kwenda kuulizwa uliyafanya haya. Ndio sisi tunasema hakuna kubebea mtu dhambi. Wewe ukifanya dhambi unatubu kwa Mungu. Sikiza Qur'ani kwanza inasemaje kuhusiana na hiyo mambo ya dunia. Safiri baba.
Inasema kwani wanangoja jingine ila kiyama
Sikiza, kuna kiama. Kiama ni siku ambayo kila kitu kitakunja kunjwa.
kiwajie kwa ghafla. Basi alama zake hizo hicho kiama,
Alama zake. Sikiza, kile kitu tumepewa tu ni alama. Tunaambiwa kiama kiko karibu kukaribia, mtaona hizi sign, lakini siku nyinyi hamjapewa. Malizia.
alama zake zimekwisha kuja.
Alama za kiama zimekwisha kuja. Tunaona alama nyingi za kiama. Utawaona watu wanaenda uchi, watu wanafanya vitu ambao ni kinyume na haki, wanabadilisha uongo inaonekana ndio ukweli na ukweli inaonekana ndio uongo. Patie microphone. Sisi tumeambiwa tu alama za kiama, lakini kiama kinakuja na kikija watu wataulizwa yale walioyafanya. Lakini katika Uislamu tumewekewa mlango ya tauba, kutubu. Ukifanya makosa unatubu kwa Mungu. Anapata vizuri eh?
Pata.
Lakini sio ufanye makosa ati useme ulibebewa dhambi na mtu fulani. Mungu hawezi dhurumu mtu. Wewe uzini, dhambi zako zibebwe na mwingine. Uibe, dhambi zako zibebwe na mwingine. Kenya hakungekuwa jela. Jela ni ya kazi gani wakati dhambi zinabebwa na mwingine? Kila mtu anaulizwa yale aliyoyafanya. Para vizuri eh?
Nakupata.
Ndio hivyo baba.
Asante.
626 Qur'an.
626 Qur'ani 126 inasema, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim,
Sikiza habari hizo. Msongeni hapo, msongee kidogo huyu. Jana alikuwa na maswali mazuri, nadhani leo amekuja tu kusilimu. Sawa, nilimueleza kila kitu, nikamueleza mpaka kamunywesi achane nayo kabisa. Safiri.
na hii dini ya Uislamu
Na hii dini ya Uislamu iliyofanyaje?
ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Mpatie microphone. Tunaambiwa Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka. Yaani Uislamu hakuna kutumia akili zako. Sijui kama unanielewa kaka. Uislamu unatumia vitabu namna Mwenyezi Mungu alivyosema. Kwa mfano, kama ni mambo ya sadaka, Mungu amesema sadaka lazima utoe, lakini unapatia watu gani? Mungu ameeleza. Unapata vizuri eh?
Pata.
Kila kitu Mungu ameiweka katika position yake. Kila kitu Mungu amekueleza hatua baada ya hatua. Wewe huwezi abudu Mungu unavyotaka wewe. Unaabudu Mungu anavyotaka yeye Mungu. Mungu anasema aabudiwe mtu akiwa hivi na hivi. Lakini kuomba unaweza omba wakati wowote. Kuomba unaweza omba ukiwa umeketi chini, umelala unaweza omba, ukitembea unaweza omba. Lakini ibada ina vitendo. Lazima kuna kurukuu na kuna kusujudu, kupeleka paji ya uso hii chini. Hiyo ndio ibada. Na kabla hujafika hapo kuna kutawadha. Unaosha, unasukutua maji, unaosha kwanza mikono, unasukutua kwa mdomo, uso, hivyo hivyo. Unaipata vizuri eh? Sasa kuna ile kutawadha. Na yote iko kwa vitabu, sio akili yetu. Mungu ameiweka kwa vitabu. Kwa sababu dini haipelekwi na akili ya mtu, dini inapelekwa na vitabu. Mwenyezi Mungu alivyowafunulia manabii, manabii walifanyaje ndio sisi tufuate. Na hii Uislamu sio sisi tumejitakia ati tumekaa chini tukaform tukalete Uislamu. Uislamu ni dini ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe ameilete. 22:78 Qur'an.
22:78
Naam.
inasema, na upiganie dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa. Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora,
Yaani Mungu ametuchagua tuwe umma ulio bora, wala
wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Sikiza vizuri, Mungu hajaweka mambo mazito katika dini.
Nayo dini hii
Nayo dini hii ya Uislamu
ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
Ibrahimu alikuwa ni Muislamu. Malizia.
Yeye Mwenyezi Mungu
Sikiza, sio sisi, yeye Mwenyezi Mungu Yaani Mungu ndiye ametuita sisi Waislamu, sio sisi tumejitungia.
alikuiteni Waislamu.
Hapana, Mungu aliyeumba mbingu na ardhi ndiye ametuita nyinyi ni Waislamu. Jina Uislamu ni Mungu ametuita. Malizia.
Yeye alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko.
Mpatie microphone. Kumbe hata Uislamu ni Mungu ametuita, na sisi tunakupendelea uwe Muislamu. Na sio sisi tu, Mungu mwenyewe anakupendelea hata wewe uwe Muislamu. Quran 5:3 baba, leo hii
5:3 Suratul Maida inasema mmeharamishiwa.
Chacha baba Nateremka hapo chini utaona leo hii.
Leo nimekukamilishieni dini yenu.
Sikiza, Mungu anasema leo ametukamilishia dini yetu
na kukutimizieni neema yangu,
na Mungu ametutimizia neema yake, Sikiza, Mungu ametupendelea Uislamu uwe dini yetu.
na nimekupendeleeni. Uislamu uwe dini yenu.
Mpatie microphone. So Mungu ametupendelea kwa sababu Uislamu ndio pambo ambao Mwenyezi Mungu amewapambia wanadamu, na sisi tunakupendelea pia wewe uwe Uislamu kwa sababu ni dini ambayo Mungu mwenyewe amependelea, iko na sheria zake.
Nimekupata.
Asante, ubarikiwe. Swali nyingine?
Swali lingine ni
Naam.
chakula cha mwili. Kuna tofauti kati ya chakula cha mwili na chakula cha roho.
Naam. Asante sana. Chakula cha mwili iko na tofauti ya chakula cha roho. Iko hivi, kwa sababu chakula ya mwili ni ile chakula wewe unakula, mwili inajenga, lakini hizo chakula lazima nazo ukule kulingana na sheria ambayo Mwenyezi Mungu amekueleza. Chakula cha roho ni yale matendo mazuri unafaa uyafanye ya kumridhisha Mwenyezi Mungu anavyotaka kwa sheria zake. Kwa mfano kuabudu, hiyo ni katika roho, lazima utumie roho katika kuabudu. Na kweli roho lazima inyenyekee ndio muabudu Mola wako. Na zote lazima ziwe zinatoka katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, sio kwa fikra za watu. Kwa mfano chakula hauwezi kula nguruwe. Nguruwe imekatazwa kwa Qur'ani, nguruwe imekatazwa kwa Biblia. Sio sisi, ni Mungu ameikataza, ni kiumbe chake alikiumba na kina kazi yake. Mungu ameileta duniani na kazi yake. Ni kwa mfano Mungu ameumba inzi. Inzi iko na kazi yake duniani. Watu wamejaribu kununua dumu na nini kumaliza inzi, huwezi maliza kwa sababu ni kiumbe cha Mungu. Mosquito iko na kazi yake. So nguruwe pia Mungu ameambia binadamu msikule. Huyo mnyama mimi nimemuumba, muacheni hivyo hivyo msile. Ndani ya Qur'ani na ndani ya Biblia Mungu amekataza nguruwe. So hauwezi kula chakula unavyotaka wewe, unakula namna Mungu anavyokuelezea. Kwa sababu kuna chakula inadhuru mwili wako, kuna chakula inanufaisha mwili wako. Hata vizuri.
Nimekupata.
Na tunaambiwa tukule vitu vizuri vizuri. Kwa mfano kwa mnyama tumeelezwa mpaka wale tunafaa tuwakule. 24:36 Qur'ani.
24:36.
36. Muonyeshe hapo aone kwanza kwa wanyama.
36 Qur'ani. Wakasema
24:36.
24:36. Waonekane kwa kusali nyakati tano.
22:36.
22.
36.
Na ngamia.
Sikiza, unaelezewa sasa kuhusiana na wale wanyama, alafu utasikia Mungu anakuambia muwakule. Sasa unaambiwa kuna ngamia. Tena ngamia maziwa yake ni dawa. Kama una habari, tumbo ikiwa na shida tumia maziwa ya ngamia, yaani inakusafisha vizuri sana. Tena maziwa ya ngamia inakusaidia katika kukimbia marathon. Wewe unajua marathon zingine huwezi taja taja hivi. Kuna supu ya ngamia, ya mifupa ya ngamia, nyama ya ngamia, yaani unaambiwa kula kwa sababu ni nzuri, inanufaisha mwili wako. Teremka.
Na ngamia.
Na ngamia.
Na ng'ombe.
Sikiza tena, unaambiwa na ng'ombe.
Na mbuzi.
Tena na mbuzi.
Na kondoo wa sadaka.
Na kondoo wa sadaka.
Tumekufanyeni kuwa katika alama za dini ya Mwenyezi Mungu.
Hizi ni vitu mmefanyiwe ziwe katika alama ya dini ya Mwenyezi Mungu. Fanyeni nini?
Kwa hayo mnayo kheri nyingi.
Kwa hayo wanyama Mna kheri nyingi Mnapofanyaje?
Kuleni katika hayo.
Kuleni. Sikiza, mnaambiwa mkule katika hawa ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo wa sadaka. Yani hawa wote mnaambiwa mkule kwa sababu hizo nyama zake ni nzuri. Lakini nguruwe, Mungu anasema hapana. Quran 5:3 baba.
Qur'ani 5:3.
Mungu kuna vitu amekuharamishia na sikiza, Mungu anasema tumekuharamishia nyama mfu, nyama aliyekufa hujui nini kimemuua, na tena damu, tumekatazwa kula damu na nyama ya nguruwe.
Mmeharamishiwa nyama fuu na damu na nyama ya nguruwe.
Sio sisi, ni Mungu ndiye amekataza. Mpatie microphone. Usikia vizuri eh?
Nimesikia,
Hiyo ni Qur'an. Biblia unasemaje kuhusu nguruwe? Isije kuwa ni Qur'ani na wewe ni Mkristo useme hiyo si ni Qur'ani, ni ya Waislamu. Hata Biblia inakataza nguruwe. Walawi 11:7. Na umuonyeshe aone na macho yake. Sio sisi tumeandika, iliandikwa kabla tujazaliwa. Sikiza habari.
Walawi 11:7.
11:7. Sio sisi, ni kitabu kiliandikwa kabla tujazaliwa. Sikiza mambo inasemaje 11:7.
Na nguruwe,
Mungu ameanza anasema na nguruwe,
kwa sababu yeye anazo kwato,
yani nguruwe ana zile hooves.
ni mwenye miguu iliyopasuka kati,
Yani miguu yake imepasuka kati, wa Kikuyu tunasema nele mahogo.
lakini hacheui,
Lakini huyu nguruwe, yani nguruwe hana kitu wazungu wanaita chewing cud. Nguruwe ndisokagitagumia.
yeye ni najisi kwenu.
Yeye nguruwe, sio mimi nasema, Mungu anasema nguruwe ni najisi kwenu.
Msile nyama yao,
Sio mimi, Mungu ndiye anasema msile nyama ya nguruwe wala.
wala msiguze mizoga yao, hao ni najisi kwenu.
Kwa nini hao? Patie microphone. Sio mimi, hiyo ni Biblia. Qur'ani imesema msile nguruwe, Biblia nayo imesema msile nguruwe. Sio mimi, ni vitabu. Na sisi kazi yetu ni kufuata, sio kupingana na vitabu.
nimekupata.
Asante, ubarikiwe. Swali nyingine?
Swali
Asante, ndio usilimu sasa ukimaliza.
la mwisho ni ukweli kwamba hapa duniani ni kwa kina mwili na roho mbinguni,
Hapa duniani?
kwa kina mwili, body na spirit.
Ni mbinguni.
Mwili wa dunia
Kwanza sisi hatuendi mbinguni. Naelewa vizuri eh?
Na kuelewa
Sisi tunaenda paradise. Tunaenda paradise. Kuna tofauti ya mbingu na paradise. Kwa sababu kama nyinyi mnaambiwa mtaenda mbinguni, poleni sana, kwa sababu mbingu zinaondoka. 51 kitabu 56.
56 Isaya
Mbingu zinaondoka. Sisi tunaenda mahali inaitwa paradise, ambako ndio Yesu alienda paradise. Hakuenda mbinguni, hata Yesu alienda paradise. Sikiza habari 51:6 ama 56.
56 51:6.
Naam.
Inueni macho yenu mbinguni,
Sikiza, unaambiwa inua macho yako mbinguni, mkatazame nchi chini, maana hizi mbingu ukisema utaenda kwa hizi mbingu,
mkaitazame nchi chini, maana mbingu zitatoweka kama moshi.
yaani mbingu zitatoweka kama moshi, utarudi hapa tu duniani. So sisi hatuendi mbinguni, sisi tunaenda peponi. Peponi ndio inaitwa paradise. Sikiza, Yesu kwanza alienda wapi? Ndio nikuonyeshe Waislamu wanaenda wapi. 12 wa Korinto wa kwanza 3.
Wakorinto wa kwanza 12:3 inasema,
Naam.
kwa hiyo nawaarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika roho ya Mungu.
Wa pili
wa pili.
Wakorinto wa pili 12
3.
12:3.
3.
Naam, namjua mtu huyo
Sikiza, Paulo anasema namjua mtu huyo
kwamba alikuwa katika mwili sijui,
kwamba alikuwa katika mwili sijui.
kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua, ya kuwa alinyakuliwa
Yaani Mungu alimnyakua huyu Yesu mpaka peponi.
mpaka peponi.
Mpe microphone. Kumbe Yesu hakuenda mbinguni, alienda wapi?
peponi.
Peponi ni paradise. Je, Waislamu nao wanaenda mbinguni au peponi? Qurani 43:68, muonyeshe na macho yake aone.
43
68.
Wewe ukiambiwa ati tutafurahia sote kuolewa naye mbinguni tutapumzika, hapana, hatuendi mbinguni, tunaenda paradise. Na Yesu alienda paradise, hakuenda mbinguni. Sikiza habari, Qur'an inasema tunaenda wapi?
Enyi waja wangu mlio wazuri,
Tena Qur'an inatuita waja wa Mwenyezi Mungu, tena walio wazuri.
hamtakuwa na hofu siku hiyo.
Hamtakuwa na hofu siku hiyo tena. Sikiza wewe, kwa sababu kuna swali uliuliza mambo ati hapa duniani ni kwa mwili, maana yake huko mnaenda na roho, huko hakuna mwili. Watu wanafufuliwa na mwili, yaani unafufuliwa namna ulivyokuwa duniani hivyo hivyo, mpaka macho ni wewe, kila kitu, masikio ni wewe. Mungu anakukusanya hata kama ulichomwa na moto, Mungu anakurudisha. Imagine Mungu amekutoa katika maji aina mbili, maji ya baba na mama, alafu akakusanyika ikawa na mifupa na kila kitu, ukawa binadamu. Hivyo hivyo Mwenyezi Mungu hata ukichomwa uwe jifu. Na ni makosa kuchoma maiti. Siku hizi naona watu wanachoma maiti, ati mtu akifa anaandika wili achomwe. Hiyo kwanza ni makosa makubwa sana. Mwingine niliona ni kiongozi wa dini lakini amechomwa. Ni makosa makubwa. Mwili ukikufa unatakiwa uzikwe. Na hata ukichomwa Mungu atakufufua hivyo hivyo na hiyo mwili yako namna ulivyokuwa, kwa sababu Mungu ana uwezo wa kila kitu. Malizia baba.
Enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
Aha. Aha. Asante.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili, ingieni bustanini peponi, nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
Aha. Aha. Wapi? Aha. Yaani dunia nzima hakuna watu wamepromishiwa kwenda paradise isipokuwa Waislamu. Tena na wake zao wafurahishwe humo. Patie microphone. So hatuendi mbinguni, tunaenda paradise, ndio inaitwa peponi. Na huko hatuendi kwa mchezo. 40 40 Qur'an. We
40 40 Qur'ani.
hauwezi kwenda kwa mchezo.
Afanyaye ubaya atalipwa ila sawa na uovu wake,
Kama wewe unafanya mambo maovu utalipwa sawasawa na maovu uliyoyafanya, utatupwa katika moto wa Jahannam ambao ni moto wa Mungu. Mungu ndio ameuweka. Malizia.
na afanyaye wema akiwa mwanamume au mwanamke naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi
Na afanyaye wema awe ni mwanaume au mwanamke, wataingia peponi bila Patie microphone.
waruzukiwe humo bila hesabu.
So Waislamu wanaambiwa ukifanya matendo mazuri na wewe ni Muislamu, basi utaingia paradise, Mungu akakulipe huko. Tunaingia paradise kwa rehema ya Mwenyezi Mungu.
Nimeshukuru kwa ufunuo.
Asante, ubarikiwe sana. Na sisi tunakukaribisha katika Uislamu. Kuwa Muislamu maneno mawili. Unatamka, unakiri, unakubali Mungu ni mmoja, hakuzaa wala hakuzaliwa. Yaani Mungu hana mtoto wala hana bibi. Na unakubali kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Muhammad sio Mungu wala sio mtoto wa Mungu. Na unakubali Yesu ni mtume wa Mungu, unakubali Musa ni mtume wa Mungu, unakubali manabii wote. Unakuwa Muislamu na unaabudu Mungu mmoja peke yake ambaye hana mtoto. Lakini kusilimu ni kwa hiari yako, kwa sababu Qur'ani kuna maneno imetuambia hakuna kulazimisha mtu kuingia katika dini. Yaani Uislamu hailazimishi mtu. Qur'ani 4:258.
250
2 200
56
58. Aya inanitoka kidogo. Safiri.
56 56 56 2256.
2 257
56 chacha baba.
56. Hakuna kulazimishwa
Sikiza, hakuna kulazimishwa mtu Hakuna kulazimishwa, it's your choice.
mtu kuingia katika dini.
Ni wewe ujichagulie, useme nimeridhika, nataka kuwa Muislamu. Hakuna mtu kulazimishwa kuingia katika Uislamu. No, ni wewe mwenyewe ujichagulie. Malizia.
Uongofu umekwisha pambanuka na upotofu.
Yaani ukweli Yaani ukweli uko sawa, hauwezi kuwa na upotovu. Yaani wewe unaona kabisa hii ndio ukweli na hii ndio upotovu. Sasa ni wewe, you make your own choice. Useme mimi niko tayari kuwa Muislamu kwa manufaa yako. Ukiwa Muislamu unanusurika na moto wa Jahannam, hautaenda kuchomwa ukifanya vitendo vizuri. Michael, uko tayari au bado? Maana choice ni yako, hakuna kulazimisha. Choice.
Is yours. Uko tayari au bado?
Bado kidogo.
Bado kidogo. Asante, ubarikiwe. Basi tulia hivyo hivyo kidogo, utaniambia. Tarudi kwako baadaye. Ampe huyu kijana. Ah, huyo huyo ameniambia yeye tayari Muislamu. Mpe huyu Cuba ndio nilikuwa nimemuita nisikie kama ana swali alafu nirudi kwako. Kaka wewe wanakuita nani?
Mark.
Mark, asante, ubarikiwe Mark.
Na swali tu mbili.
Asante. Uliza kwanza moja alafu ulize ya pili.
Ya kwanza ni sababu sisi kama Wakristo tunaenda kanisa Jumapili.
Naam. Nyinyi wa Kristo mnaenda kanisa Jumapili. Asante.
Na nyinyi Waislamu kwa nini mnaendaga Ijumaa?
Sisi Waislamu kwa nini tunaenda Ijumaa? 62:9 Qur'an.
62.
Kwa sababu umeniuliza swali direct, kwa nini mnaenda Ijumaa? Hiyo ndio nitakujibu, alafu nikuambie Waislamu tunaenda kila siku, lakini kwa nini Ijumaa tunaenda? Umeitaja Ijumaa, Mungu ameitaja pia hiyo Ijumaa. 62:9 Qur'an.
Enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa,
Enyi mlioamini, sikiza, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, fanyeni nini?
nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu
Tena Mungu anatuambia tuende upesi kumtaja Mwenyezi Mungu. Malizia.
na acheni biashara.
Na acheni biashara.
Kufanya hivi
Kufanya hivi kwenda kwa msikiti siku ya Ijumaa ni bora kwenu, ikiwa mnajua
ni bora kwenu ikiwa mnajua. Hivi basi fanyeni.
basi fanyeni, basi endeni. Lakini sisi Waislamu tunaenda kila siku kwa msikiti, na Ijumaa pia tumeambiwa tuende, na nimekutajia kwa Qur'ani 24:36.
24:36 36.
Na waonekane
Waonekane kwa kusali nyakati tano
kwa kusali nyakati tano katika nyumba ambazo
katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe, na humo litajwe jina lake, yaani misikiti.
na humo yani Patie microphone. Aya kwanza imetuambia tuende Ijumaa, imetaja vizuri. Ya pili tunaambiwa tuonekane kila siku tunaenda. Na Ijumaa imetajwa kwa sababu ni siku adhimu, siku kubwa. Watu wanakusanyika, wanajua Karia kunaendeleaje, kuna mayatima wangapi, watasaidika namna gani. Alafu kuna hutuba ikimalizika, watu wanasali wanaenda. Ijumaa tunaswali sala tano kwa siku, Jumamosi sala tano kwa siku, kila siku tunaenda msikitini, na Ijumaa imetajwa. Umenipata vizuri? Weka microphone hivi. Umenipata vizuri?
Naam.
Kabla hujauliza swali ya pili, nakupa nafasi uulize swali ya pili. Wewe umesema mnaendanga Jumapili, si ndio? Biblia yote kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo wa Yohana, kuna andiko hata moja inasema watu waende kanisani Jumapili? Ikipatikana sihubiri hapa tena, mimi nitakuwa muongo. Na kama kuna mchungaji wako, pigia simu muulize, na nimekuahidi mimi, ikipatikana sihubiri hapa, nitakuwa muongo. Kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, kuna mahali popote Biblia inasema muende kanisani Jumapili? Tunafunzana. Hata kuna watu pia wanataka, kuna wengine wanaenda hata Jumamosi, kuna wengine wanaenda Alhamisi. Kuna mahali inasema watu waende Jumapili?
La.
Hakuna. Na kama kuna mtu anaenda Jumamosi, ipatikane andiko moja kwa Biblia inasema enda kanisa Jumamosi, kesho sihubiri hapa, akuje atupe. Maana nilitafuta nikakosa. Maana mimi mwanzo nilikuwa mtu wa Jumapili nikiwa Roman Catholic, nikiwa altar boy. Natumika pale mbele, najua kengele inapigwa mara ngapi, najua ofano unapigwa mara ngapi, tatu unainama. Na najua njia ya msalaba yote kuzunguka. Para vizuri eh? So ni vitu nilipitia, lakini Mungu akanijalia akanipa hidayah, nikaangalia nikaona kumbe hakuna tunachokifuata. Lazima ufuate kitu ambao kimeandikwa katika vitabu. Ndio ukaniuliza Ijumaa, nikakutolea andiko inataja Ijumaa. Hivyo hivyo ulivyoniuliza iko kwa Qur'ani imetaja Ijumaa, na leo ni Ijumaa. Yaani hatuna ati mambo yetu tumepanga kando, hapana.
Yote yamepangwa, Mungu ndo ameyapanga. Alete swali ya pili.
Swali la pili ni
Asante, ubarikiwe.
kama Waislamu mnapoaga, kwa nini mnazikangwa na hiyo siku?
Sisi kama Waislamu tunapokufa tunazikwa siku hiyo hiyo, kwa sababu katika vitabu vya Kiislamu ukiingia katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hiyo ndio sunna ambayo wamefunzwa manabii wote. Mtu akifa anazikwa siku hiyo hiyo, hakuna kumchelewesha maiti. Kuna vitu vitatu katika Uislamu haufai kuchelewesha. Mtu akitaka kuingia katika Uislamu anapiga shahada hapo hapo, usimcheleweshe, asije mara kulumauti akang'oa roho yake. Mtu akitaka kuoa, atake msichana, mnawaozesha haraka wasije wakazini mkapata dhambi. Wakizini ni dhambi kubwa sana. Na ya tatu, mtu akifariki hakuna kumchelewesha, mnamzika, anaenda kupatana na mema aliyoyachuma au apatane na mabaya aliyoyachuma, kwa sababu mambo yake yameisha duniani, sasa ameanza safari nyingine. Ni sawasawa na mwanamke anapofikisha miezi 9, yule mtoto lazima atoke kwa tumbo. Akishindwa kuzaa anapasuliwa hapa, madaktari wanatoa yule mtoto, kwa sababu yule mtoto hawezi sasa kuishi katika tumbo, maisha yake ya kuishi katika tumbo imeisha. Hivyo hivyo ndio mwanadamu akifa hakuna kucheleweshwa, ni kuzikwa tena siku hiyo hiyo. Hata Biblia yenyewe imeeleza, hadithi za Mtume zimeeleza. 5:5 Matendo, asikie Biblia inaeleza. Hakuna mambo ya kuchelewesha. Wewe mtu anakufa, unapeleka kwa mochari. Mochari kwanza ni fridge, tena unapeleka mtu akiwa smart. Unaona kama mimi nimekufa, unaona niko fresh, sijabadilika. Ukipeleka kwa mochari, mnaenda kuchukua mtu amefura bana, amebadilika mpaka sura yake imebadilika kwa sababu ya ile baridi iko na zile fridge na zile dawa zinatumika kule. Fridge ni ya kuweka nyama, mboga, sio ya kuweka binadamu. Binadamu akifa ni kuzikwa. Tena hii gharama nyingi mnajiwekea ndio hamwezi kuzika mtu akifa. Sisi mtu akifa akioshwa anafungwa na kitambaa nyeupe inaitwa sanda. Hakuna kuzikwa na nguo. Wewe unafungwa na kitambaa nyeupe inaitwa sanda, unaenda unazikwa. Wewe nyinyi, mtu akifa lazima mpige hesabu, kiatu mpya, suti mpya kama ni mwanaume, tai, alafu mnasema sanduku lazima awekewe sanduku kama ya 100,000 ama 150,000, na sisi ni matajiri tutaonekana maskini, tuwekee 300,000. Wewe hizi pesa zote unachukua unapeleka kwa mchwa, kwa mchanga, ikakule, wakati mtu ako hai hata shilingi 20 ya kula getheri alikuwa anakosa. Akiwa hai hajaivaa nguo mpya, anavaanga second hand, lakini akifa inaonekana ya kumnunulia suti mpya. Hii ni mapenzi ama unataka tu aondoke haraka waondolee sirani? Yaani sisi Waislamu tunakwambia mtu anafaa kusaidiwa akiwa hai, sio akiwa maiti. Akiwa maiti ni kuzikwa. Akiwa hai mpelekee suti ya kuombea kwa Mungu bana, mambo yako yafunguke. Kama ni mamako saidia akiwa hai, sio ungojee akufe ndio ukuje kumfanyia mambo makubwa ili upate sifa kwa marafiki zako. Kwanza akiwa hai upate radhi ya mamako ndio uingie paradise. 5:5 Matendo.
Anania aliposikia maneno haya,
Kwanza mambo ya kuzika na sanduku haiko kwa vitabu, kwa sababu hata nyinyi mnaamini Yesu alikufa katika imani yenu. Hakuna mahali alijengewa sanduku, na babake mlezi katika nyinyi mnavyoamini ni Yusufu. Yusufu alikuwa ni fundi wa mbao, alishindwa tu kutengenezea mtoto wake Yesu sanduku. Si angejua vizuri kutengeneza sanduku, lakini inasemekana alifungwa na kitambaa. Fala takilun, hata nyinyi hamfikirii mkaona hapa kuna mahali mlitupishwa mbao. Nyinyi mnaamini Yesu alikufa, sisi hatuna hiyo imani, lakini mnaamini alipokufa alifungwa na kitambaa. Na wakati huo babake huyo mlezi alikuwa ni fundi wa mbao na hakutengeneza sanduku. Hii ni vitu vimeletwa na watu wengine, nyinyi mkadandia. 5:5.
Anania aliposikia maneno haya
Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa.
akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia haya.
Hofu nyingi
Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda
wakaondoka. Sikiza, sio katika Sanduku. Sanda ni hiyo kitambaa nyeupe. Na ajabu ya Uislamu ni moja, uwe governor, uwe president, na wewe ni Muislamu, ukifa unazikwa na hiyo kitambaa moja, na hiyo kitambaa gharama yake ni ndogo sana, hakuna mtu anaweza. Na ukishindwa unapewa bure msikitini, kwa sababu gharama yake ndogo, 1000 au 1500. Uwe governor, uwe president, unazikwa na hiyo. Na hakuna ati kaburi itengenezwe iwekwe sijui simiti, hakuna. Uwe nani au nani, mnakuwa mko level moja. Hiyo ndio uzuri wa Uislamu. Yaani watu walistuka juzi hapa Kenya, kuna waziri mmoja alikufa, rais sijui ako wapi, kusikia amekufa kukimbia, anaambiwa ni kuzikwa, anazikwa bana. Mambo yake huyo tumemaliza. Maana amekaa duniani mambo yake imeisha, ni kuzikwa. Tena haraka, tena dakika kidogo, na ni waziri, ana pesa, angefanyiwa kila kitu, lakini hakuna. Mambo ya Uislamu inasema ukifa unazikwa. Ile pesa tungeweka sanduku na nini, enda ukapatie maskini, wajisaidie wale wako hai, kwa sababu wao ndio wanahitaji pesa, sio wewe uliokufa. Malizia baba
Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia haya. Vijana wakaondoka, wakamtia katika sanda, wakamchukua nje, wakamzika.
Wakafanyaje? Patie microphone. Hakuna mambo ya kuchelewesha, unaenda unazika. Kwa nini? Mtu akimaliza siku tatu, binadamu anaanza kuoza, mwili wa binadamu siku tatu ndio unaona mnawekwa kwa fridge, kwa sababu siku ya kwanza inakuwa iko fresh, ya pili inaanza sasa kubadilika mwili, ya tatu anaanza kuoza na kunuka sana binadamu. Na ndio tumeumbwa namna hivyo. Ndio unaona unamharakisha, unaenda unamstiri, unamzika, kwa sababu hata ukimweka mwaka mzima mwisho utamzika. Na hiyo kumweka sana ni gharama kubwa. Wengine wanamweka, unaona wanapika chakula. Alafu mimi nashangaa binadamu wa siku hizi, mtu amefiliwa, wewe badala ukuje umsaidie umwachie 200 uende, unakuja kwake, unakunywa chai, unakula chapati, unakula ugali, unakula nyama, alafu unaacha 50. Hiyo ni hasara. Huyu mtu atachanga pesa itoshi, kwa sababu wewe unakuja unakula kwake. Sasa wewe unaendaje kula mahali kuna msiba? Kitu ya kwanza, mahali kuna msiba alafu wewe unaenda kula huko. Wewe kwanza ndio unafaa upike kwako chakula upelekee huyo mwenye msiba, umwambie kula.
Unakula.
Huruma hakuna siku hizi. Wewe unaenda huko unakaa unasema turehera igasa itokenywe kama dhiko.
Unakula.
Kasa hii kama dhiko kawirori. Yaani mtu amefiliwa, ako na msiba, alafu sasa unamweka stress ya kutafuta pesa ya kulisha watu. Hii ni kuletea watu kisirani ambao hakuna. Kwanza hata ikiwezekana hata maji usikunywe huko, wewe enda tafuta maji waletee wale ndio wako na shida. Ukija huko wewe kama ni shimo ile ya kuchimba kaburi, kuja chimba free, wasaidie, kwa sababu kesho itakuwa ni wewe kwako. Sio tunasema tutigenje ilima lele kinya tone yo mahuma ilima. Mahuma ilima maero liko mfuani. Hii kwani ni biashara? Watu wako na msiba, badala uwasaidie unawawekea gharama. Tena mukinya kurugwo ngima ilima. Hai, kwani kwako huwezi enda ukapika ugali ukaja ukasaidia ndugu yako amepatwa na msiba? Lazima umlipishe kwa msiba. Hii ndio unaona watu wamepindukia sasa. Katika Uislamu hakuna vitu kama hiyo. Ni mtu akifa vijana haraka haraka wanaenda wanachimba kaburi vizuri, inamalizika, anakuja anazikwa, story inaisha. Kama una kakitu unamwachia yule kumwambia pole. Na hata usije ati lazima ukunywe chai na hiyo haipatikani brother. Hiyo haitakani. Kwa sababu ule mtu ameshikwa na msiba. Unanielewa eh? So Waislamu ndio tunafanya namna hiyo. Anazikwa siku hiyo hiyo, hakuna gharama mingi mtu akifa. Mwanamke anaoshwa na wanawake, anakafiniwa vizuri na wanawake, anapatiano, wanaume wanaenda wanamzika. Kijana anaoshwa na vijana, mzee anaoshwa na wazee wa rika yake vizuri, anakafiniwa, anapatiano, anaenda anazikwa. Story inaisha. Tena hakuna uzito wala nini, wepesi sana. Na ndio Uislamu dini peke yake imewekea wanadamu wepesi. Hata vizuri eh? Ndio hivyo.
Swali mingi bado.
Sasa usiwe swali lingine leta. Siwe na wasiwasi, lakini wewe ukifa utastiriwa. Uko tayari kuwa tulia wewe, tulia wewe, tulia, tulia, tulia.
Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja, kuna maswali.
Mwambie akae kando kabisa. Akae huko. Uko na swali nyingine?
La.
Tunakukaribisha katika Uislamu. 3:19 Quran, alafu mpatie Fly Emirates. Tunawafunza ile mambo iko kabisa.
3:19.
Na kama kuna mahali tunakwaza kabisa, hakuna mambo ya kusema ati nataka ugali ya kuchimba shimo. Hapana, mtu ana msiba, saidieni. Manake sisi binadamu tunasaidiana hii dunia. Manake kama sio mimi leo nitashikwa na msiba, kesho ni wewe, mimi kesho, huyo mwingine kesho kutwa. So tunahurumiana, ndio binadamu. Safiri baba.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Basi sasa kufikishia, hii ndio dini ya haki. Yaani sheria yake hakuna mahali inamkwaza mwanadamu, inakuwekea vizuri. Mpatie microphone nimalizie naye niende kwa Fly Emirates. Hivi wewe nikuulize, ungependa ukifa ndio ununuliwe suti na sanduku ya 300,000 ama upatiwe hiyo 300,000 ukiwa hayo ujisaidie?
Anipatie nikiwa hai.
Si unaona sasa? Kumbe uko pande ya kwetu. Aya, mpe huyu Fly Emirates. Ndio hivyo sisi tunasemanga. Hiyo kitu unaniletea nikiwa maiti, leta wakati niko hai. Kama kweli unanipenda, acha kujifanya unanipenda wakati nimekufa. Wakati niko hai hata chai ya shilingi 20 huwezi nunua. Nikifa unasema nĩngagũra ithandũkũ rĩa 300,000 na ndakwĩraga ũnengere 10,000 njanjie biashara ndũngĩne. Hiyo ni madharau. Saidia mtu akiwa hai. Haya, kakangu, wanakuita nani? Alafu hao wengine wote naona wana maswali, ndio nao pia waingie katika Uislamu. Wanakuita nani kwa bahati nzuri?
Kinyanjui Wainaina.
Kenya ajui wa inaina. Swali ya leo lete moja nisikie.
Tuthiĩ maathani-inĩ. Mũithĩramu nĩetĩkĩtie maathani
Ya kabisa. Muithiramu nĩetĩkĩtie maathani ma Ngai.
na waiga Musa arĩ mũithĩramu na nĩwe waneirwo maathani.
Musa arĩ Muithiramu kabisa.
Aya, Korowani nĩ yarĩtie ũhoro wa maathani mau.
Qur'ani iko na sheria nyingi zaidi. Sio hizo ati nyinyi mnajua 10 limit. Qur'ani ina sheria nyingi sana.
Koguo inyuĩ mũtirũmagĩrĩra maathani mau mothe.
Ni zaidi kuliko hiyo 10. Kwanza ya kwanza ni gani? Usiwe na miungu mingine isipokuwa Mungu ngapi? 21 Kutoka. Sikiza. Hiyo yote tunatumia. Na sisi tuna mengi kuliko hayo yamewekwa na Mwenyezi Mungu. 21 Kutoka.
21 Kutoka.
Anauliza kama sisi Waislamu tunafuata sheria ya Musa na alikuwa Muislamu. Sikiza habari.
Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine
Sikiza, usiwe na miungu mingine isipokuwa mimi.
ila mimi.
Ndio hiyo sisi Waislamu tunafuata. Yaani hatuna Mungu mwingine isipokuwa Allah, Mungu mmoja. Alafu Musa anateremka akiambiwa usijifanyie sanamu ya kuchonga. Ukiingia msikitini hakuna sanamu yoyote wala picha yoyote, kwa sababu sanamu ni haramu, Mungu amezikataza. Bada vizuri
Biũ biũ.
Musa aliambiwa usiue. Qur'ani haijamalizia ati usiue tu. Qur'ani inasema ukiua mtu mmoja ni sawa umeua watu wote duniani, na wewe utaenda motoni kuliko hata shetani. Qur'ani 5:32. Musa amesema usiue, lakini Qur'ani inatia nguvu zaidi, inasema ukiua mtu mmoja sawa sawa umeua watu wote duniani. Yaani madhambi unaandikiwa. Hebu niambie, dunia iko na watu bilioni ngapi? Na wewe umeua mtu mmoja unaandikiwa umeua watu bilioni hizo, nenda motoni. Yaani Qur'ani inaweka nguvu zaidi. Sikiza habari wewe.
Kwa sababu ya hayo, tukawaandikia wana wa Israeli ya kwamba atakayemuua mtu
Kwa sababu ya hayo atakayemuua mtu, mtu ni mmoja.
bila ya yeye kuua mtu au bila kufanya fisadi katika nchi, basi ni kama amewaua watu wote.
Yaani ni sawasawa umeua watu wote duniani, na wewe umeua mtu mmoja. Yaani unatiwa kiberiti, Mungu anakupiga katika moto kwa sababu umefanya fisadi katika ardhi. Na huyu Musa aliyepewa sheria alikuwa Muislamu. 10:84 Qur'an.
10:84.
Qur'an. Afu muda nao ndio hiyo inakimbia kama 10:84.
10:84.
Inasemaje baba?
Na Musa akasema, enyi kaumu yangu, ikiwa nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu,
Na Musa enyi watu wangu, kama nyinyi mnamwamini Mwenyezi Mungu, basi mtegemeeni Mwenyezi Mungu, kama nyinyi watu wangu mimi Musa ni Waislamu kweli.
basi mtegemeeni yeye kama nyinyi ni Waislamu kweli.
So Musa alikuwa ni Muislamu. Ukienda 85 anaambiwa wafanyie watu wako majumbani mwao, yani iwe ndio misikiti yao. Maana yake aliambiwa watengenezee misikiti watu wake. Musa alikuwa ni Muislamu, Ibrahimu alikuwa ni Muislamu. Hakuna nabii alikuwa nje ya Uislamu, kwa sababu Uislamu ni kujisalimisha kwa amri ya Mwenyezi Mungu, na manabii wote walifuata amri ya Mwenyezi Mungu. Mpe microphone alete swali nyingine, au awe Muislamu.
Aya, rĩu tũingĩre kwĩ Jesũ ũrĩa ithuĩ twagĩkorire agĩtwo.
Kwa Yesu.
Ugire arĩ mũithĩramu
Yesu alikuwa Muislamu 100% na mamake Muislamu.
na kũrĩ andũ mamũcirithirie na nĩ anyitirwo na akĩũragwo.
Au hakuragwo tutiĩtĩkĩtie.
Ndũkĩhorere ngũrĩkĩrie.
Aya, rĩkia.
Atĩrĩrĩ, aya mamũragire rĩ, kana aya mamũnyitire rĩ, marĩ ithĩramu?
Asa. Arĩa mamũnyitire rĩ, kana arĩa mendaga kũmũraga rĩ, matiarĩ Aithĩramu, hawakuwa Waislamu, walikuwa kina nani waliokuwa wanataka kumuua Yesu? Yohana 7:1. 7:1.
7:1 Yohana.
Unajua kuna watu wanaenda kuhubiri. Unajua nani walimuua Yesu wetu? Ni Waislamu. Hakuna. Waliotaka kumuua Yesu wametajwa. Yohana 7:1.
Na baada ya hayo Yesu alikuwa akitembea katika Galilaya,
Na baada ya hayo Yesu alienda kujificha akatembea katika Galilaya.
maana hakutaka kutembea katika Uyahudi,
Maana huyu Yesu hakutaka kutembea katika Uyahudi. Kwa nini?
kwa sababu Wayahudi walikuwa wakitafuta kumuua.
Waislamu ama Wayahudi?
Wayahudi.
Mpe mic. Kumbe aliyekuwa anataka kuua Yesu ni nani? Ni Ayahudi.
Ayahudi.
Ni
Ayahudi marĩ a?
Ayahudi male kabila ya Yuda, maumanĩte na kabila ya Yuda. Ayahudi wametokana na ile kabila ya Yuda.
Nao Yuda acio maimĩte kũ?
Maumĩte kwĩ kabila mokĩte ũguo maciaranĩtwo kuma kwa Adamu. Andũ othe maumĩte kwa Adamu, watu wote wametoka kwa Adamu.
Na Adamu ira ũraigire arĩ mũithĩramu.
Adamu alikuwa Muislamu. Adamu alipewa sheria na Mwenyezi Mungu ya kunyenyekea, yeye ni Muislamu. Hakuwa dini nyingine kwa sababu alifuata amri ya Mwenyezi Mungu. Nabii Adam. Uithiramu ni kwenyihia kuri watho wa Ngai.
No aya moragire Jesũ rĩ, tondũ nĩguo tũkĩragwo rĩ,
Jesu ndoragirwo kwa sababu Yesu aroragwo nĩ ũndũ wake kana arakua nĩ ũndũ wake.
andiregire.
Andũ marauga atĩ Yesu akuire nĩguo akue mehia ma andũ, ati Yesu amekufa ili abebe dhambi za watu. Mungu anakataa. Mungu anasema huwezi beba dhambi za mtu. 18:20 Ezekieli. Huwezi kufa kwa ajili ya dhambi ya watu. Hii ni kadabla dabla watu walilete, wakaletea watu ukaingizwa ndani. Wewe mtu atakufaje kwa sababu ya dhambi yako? Wewe uzini hapa kwenda kwa Gekoni, alafu mtu ako Israeli abebe hiyo dhambi yako. Hakuna dhambi yako. Unasikianga wanasema na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe mbele za Bwana, siku hiyo inakuja. Najua mimi nilikuwa Roman Catholic. Sasa hakunanga fujo ya nyimbo, watu wanaendanga pole pole. Unaona, tulikuwa tunaimbishwa hivyo. Sasa nashangaa, nitachukua dhambi yangu, na huku nimeambiwa Yesu alichukua dhambi yangu. Dhambi gani nitachukua na gani Yesu alichukua? 18:20 anasemaje Mungu?
Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
Sikiza, roho ambayo inayotenda dhambi, Mungu anasema hiyo ndio itakayokufa. Malizia.
Mwana hatauchukua uovu wa baba yake,
Mwana Mungu anasema mwana hata uchukua uovu wa baba yake, wala baba.
wala baba hatauchukua uovu wa mwanawe.
Babako akiwa muovu atabeba uovu wake.
Haki ya mwenye haki
Mungu anasema haki ya mwenye haki na uovu
itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake.
Patie microphone. Mungu hawezi dhurumu. Mungu ambaye sisi Waislamu tunamwabudu hawezi niadhibu kwa sababu ya makosa ya baba yangu. Mungu ninayemwabudu, kwa sababu mimi ninayefanya yangu ataniuliza yale niliyoyafanya. Hata niuliza ya babangu, ataniuliza yangu kwanza. Kila mtu ataulizwa ile alichokichuma.
Yesu anakataa.
Na Yesu asakataa, kila mtu ataulizwa yale Aliyoyafanya, sio wewe ati mtu akubebee. Pata vizuri eh?
Kabisa.
Leta swali lingine, uwe Muislamu. Kama Muislamu ni free.
Tuingire gũthĩnja rĩu. Nyonaga gĩthĩnjĩro gĩothe no mũhaka gĩkorwo na mũithĩramu nĩkĩ?
Anauliza kichinjio lazima kiwe na Muislamu. Kwa nini? Kwa sababu Waislamu ndio wanajua kuchinja. Kuchinja, mtu hachinji namna anavyotaka, lazima uchinje kwa jina la Mwenyezi Mungu. Na kuchinja lazima ile kisu ambao uko nacho kiwe kikali, kimetiwa makali. Sio unaenda kukaa kwa mnyama unakaa hivi karibu dakika 20, hapana. Unapitisha mara moja, ukirudi usamalizana na huyo mnyama, kwa sababu mnyama ana uhai na mnyama ana feel pain kama binadamu. Huyu punda ukienda umchape ana feel pain, vyenye wewe ukichapa una feel pain. So mnyama ana haki yake. Pata vizuri eh? So yule mnyama akiwa na haki yake, anafaa ile haki yake iangaliwe. Watu wengine hawaangalii haki ya mnyama. Kwa mfano kama wanyama wengine, unaona mtu mbuzi mondo akoya ithanwa akagutha mbũri kĩongo, na nĩ ithanwa akagutha mbũri kĩongo haku ĩkagwa nĩguo anjĩrĩrie kũmĩrenga kahora. Hiyo ni haramu. Inafaa unapitisha kisu chua chua usamalizana naye. Kuku goko ona mundu anyita ngingo akauna ũguo akagutha, hiyo huwezi kula, hiyo sio mzuri, kwa sababu ule kuku ni mnyama, ako na uhai Mungu amempa, lakini Mungu wewe amekuweka daraja ya juu, unamkula, amekupa ule ni riziki yako. So lazima utumie ile haki ambayo Mungu amekuambia. Kama ni kuchinja, inachinjwa namna hivi. Umenipata vizuri eh? Ndio unaona Waislamu wanawekwa. Hata serikali ya Kenya tunairudishia shukurani kwa sababu iligundua ikajua Waislamu wanajua haki za wanyama.
Hawezi chinja mnyama.
Muislamu kama unakaa na paka kwa nyumba, lazima umlishe. Sikiza vizuri wewe. Ukikaa na paka, iwe mnyama gani, lazima umlishe chakula. Kama huwezi kumlisha, unaambiwa umfungulie, muache aende katika dunia akajitafutie riziki. Huwezi fungia mnyama na humpi chakula, utaenda kutiwa motoni. Na kwa sababu ya mnyama Mungu atakutia motoni kwa sababu ulidhulumu ule mnyama. Pata vizuri eh?
Muislamu hawezi kubali kuchinjia watu mnyama aliyekufa.
Pata vizuri Na Muislamu haturuhusiwi kula nyama iliyokufa.
Kabisa.
Qur'ani 5:3, baba rudia aya isikize vizuri. Tumalizie manake muda nao unakimbia.
Mmeharamishiwa nyama fuu
Sikiza, tumeharamishiwa nyamafu. Nyamafu nĩ kĩndũ gĩkuĩte na ndũramenya nĩkĩ kĩmĩũragĩte. No ĩkorwo nyamũ ĩyo ĩkuĩte nĩ ũndũ wa mũrimũ wa mũrirũ, nawe ũrĩe ũgĩe mũrimũ ũcio thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Na damu tunakatazwa kwa sababu damu ndio ina contain maugonjwa yote hata kwa wanyama. Na ukinywa damu ya mnyama utapata maradhi mabaya. Vyenye binadamu ukienda daktari anasema nenda utolewe damu ndio tuangalie ni malaria ama ni ukimwi ama ni nini. Damu ina contain magonjwa, unakatazwa kunywa damu. Malizia wewe.
na damu na nyama ya nguruwe na kinyama kilichochinjwa si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu,
Na kindu githĩnjĩtwo, nyama aliyochinjwa si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
na kilichokufa
Kuchinjiwa mizimu au kufa. Hebu shekhe wangu kidogo tunakuomba, huu kaka akae hapo. Ako na swali moja ndio tumalizie na yeye. Akuje pande hiyo aketi, tumalizie naye. Unasikia vizuri? Nyama iliyochinjwa, labda mtu anachinjia mizimu au ni mchawi anachinja kwa uchawi yake, unakatazwa hizo nyama za aina hiyo. Pata vizuri mpaka iwe malizia.
kwa kupigwa,
Na kilichokufa kwa kupigwa tari ukorwe muoyaga cuma tondu tuona ta gwitũ tukĩrĩithia ngũrwe ndona cuma yoywo kahũrwo ya kĩongo ĩngĩ ya kĩongo ĩkagwa, yani nguruwe anapigwa chuma ya kichwa, akianguka hivi anapigwa kisu ya hapa. Hiyo huwezi, vitu kama hizo inakatazwa. Na nguruwe tumeambiwa usile, ni haramu. Malizia.
na kilichokufa kwa kupigwa, na kilichokufa kwa kuanguka, na kilichokufa kwa kupigwa pembe na mwingine, na alichokila mnyama kikafa, ila mkiwahi kukichinja kabla hakijafa.
Sikiza vizuri, uwai kama ni unawinda nini, unawahi unachinja kabla yule mnyama hajakufa.
Kwa sababu ile damu itoke, kwa sababu damu ina maradhi mengi sana, inakuwa fresh. Mpe microphone tusikie swali ya huyo ya mwisho. Muda nao unakimbia, mna maswali mengi hapa Gikoni. Hapa tungekaa kama miezi mbili msikiti tungetafuta ardhi hapa tujenge, kwa sababu ingejaa haraka sana. Lakini inshallah Mwenyezi Mungu atalete hiyo nusra, manake nyinyi ni waja wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu awape hidayah. Sema amin.
Amin.
Asante. Una swali nyingine hapo?
Hau hangĩ nĩ rũciũ.
Kingine ni kesho, na sisi tunakaribisha huyo Muislamu. Mpe huyo wa mwisho huko. Wallahi tunawaombea dua watu wa Gikoni, Mwenyezi Mungu awaongoze muwe Waislamu. Manake ndio dini ya haki, dini ambayo haina hivi wala hivi, iko straight kwa kila kitu. Kakangu wewe anakuita nani kwa bahati nzuri? Swali yako ndio itakuwa ya mwisho, manake magharibi ndio hiyo tunaona inaelekea.
Naitwa Francis.
Francis, asante, ubarikiwe.
Nina swali kuhusu jana.
Jana, asante, uliza.
Ulipoongea ukasema kwamba sadaka hatufai kutoa katika hekalu ya Bwana.
Kabisa. Sikusema hufai kutoa katika hekalu ya Bwana. Nimesema hivi, na hapa kwa sadaka nataka watu wanishike vizuri. Manake hapa kwa sadaka mimi najua hata tunaweza fukuzwa hapa. Sadaka nilisema lazima itolewe, lakini anayepewa sadaka ni maskini, sio tajiri. Na narudia tena, sadaka lazima itolewe, lakini anayepewa sio mchungaji wala shekhe wala nani, anayepewa ni maskini, kwa sababu Mungu mwenyewe ameeleza sadaka ipewe watu gani. Nyinyi mnasema fungu ya kumi. Fungu ya kumi lazima utoe, kama nyinyi ndio mnaita hivyo. Sisi tunatoa zaka, lakini inapewa maskini, haipewi mtu ambaye anajiweza. Inapewa mtu ambaye hajiwezi, ndio ainuke atoke katika ule umaskini na yeye atolee maskini mwingine. Lakini sio wewe utoe sadaka leo niletee mwingine kesho, watu karibu 50 wanipatie mimi sadaka, mimi mtu mmoja, haifai. Hiyo ni biashara unafanya na maneno ya Mungu. 9:60 Qur'an. Hiyo ndio mtu anafaa kupewa sadaka.
Sadaka
Sadaka lazima itolewe.
hupewa watu hawa.
Tulia msomaji wangu, na kama hutoi sadaka na uko na uwezo, Mungu atakulaani. Lakini unapea nani sadaka? Huwezi nipatia wakati mimi niko na roli yangu kama hii, ati unaniletea sadaka ya 1000, wewe kichwa yako itakuwa sio nzuri, na wewe uko miguu hata una baiskeli hauna, na unaniletea 1000 na mimi niko na roli kama hii. Mimi mwenye roli ndio inafaa nikupe wewe sadaka ununue baiskeli. Sadaka inapewa wale watu wanyonge, wale hawana. Ala, sijasema mtu asitoe, sije tukafukuzwa hapa tukaambiwa sije mmekuja kusema watu wasitoe sadaka, lakini sadaka tumekataza isipewe mtu hivi hivi. Wewe hauwezi kushindwa na maskini. Nani ajui maskini ni nani? Wewe mtu uko na pikipiki unajua nani maskini, unajua ule mwingine hana uwezo, unaenda unampa sadaka yako. Mungu anakuombea kwa Mungu, kesho Mungu anakujalia unanunua kagari ama vitu vingine. Teremka 9:60.
Sadaka hupewa watu hawa
Sadaka sikiza, inapewa watu hawa specific, wanametajwa watu gani?
mafakiri
Mafakiri ni wale watu hawana uwezo, hawana mbele wala nyuma. Wana wapili na masikini ndio wanapewa sadaka.
na maskini.
Wewe unaenda kupelekea mchungaji, nani alikuambia katika kitabu gani? Mpe microphone.
Lakini nikisoma kitabu cha Malaki 3 mstari wa 8
3:8 Malaki.
3:8 Malaki inasema 8.
Soma baba.
Je, mwanadamu atamuibia Mungu?
Mwanadamu atamuibia Mungu,
Lakini nyinyi mnaniibia mimi.
lakini nyinyi mnaniibia mimi.
Lakini nyinyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhaibu na dhabihu. Nyinyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi na taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi.
Mpe microphone.
wamesema ulete zaka katika nyumba ya Bwana.
Kwa garani. Garani unajua ni garani, unajua ni nini? Weka mic hivi. Garani ni store. Ndio nikafundisha jana, Wakikuyu walikuwa wanaweka sehemu kama hii makutanio, wanapeleka zaka zao garani hapo, ili maskini akija Anachukua pale, kwa sababu yule mtu labda hajui maskini, yeye ana pesa nyingi ameweka hapo, ameenda shughuli zake, maskini anakuja achukue. So hapa Mungu anasema inaletwa, inawekwa gharani mwa nyumba ya Bwana. Ikiwekwa, maskini wanakuja wakuchukua, sio ipelekwe kwa mchungaji. Hakuna mahali mchungaji ameruhusiwa kula sadaka wala kula zaka wala kula fungu ya 10. Yesu mwenyewe ameishi duniani, hajawahi itisha watu sadaka. Na Yesu amekataa sadaka, na Yesu anasema sadaka zipewe maskini. Hiyo uwezo wako pea maskini. 18:18 baba Luka.
18:18 Luka.
Mimi najua hii somo ni nzito kwa watu, kwa sababu kila wakati mnahubiriwa leta sadaka utafunguli uongo.
Tena mtu mkubwa mmoja akamuuliza akisema,
Kwanza wacha kidogo. Kwanza ukienda kutoa shilingi 2000 na katika familia yako kuna mtu analala njaa, Mungu anakupiga laana. Mungu anakupiga laana kwa sababu first priority unafaa uangalie hii familia yenu. Huyu ni maskini, umuinue kwanza. Hiyo ndio sadaka nzuri zaidi. Ukimaliza angalia kwa society. Ukija hapo unajua fulani ni maskini, unamsaidia. Hiyo ndio sadaka Mungu anaikubali. 18:18 wewe baba chap chap.
Tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema, Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ni Mungu. Wazijua amri: usizini, usiue, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako. Akasema, hayo yote nimeyashika tangu utotoni wangu. Yesu aliposikia hayo alimwambia,
Sikiza, huyu ni Yesu live life. Aliposikia maneno hayo alimwambia yule tajiri,
umepungukiwa na neno moja tu,
kitu moja tu imekupungukia, fanya nini?
viuze ulivyo navyo vyote ukagawanyie maskini, ukagawanyie maskini, ukagawanyie maskini.
Ulete kwa pasta. Ulete kwangu. Mpe microphone. Yesu si alikuwa sawa? Ona huyo anacheka sasa. Sasa anafurahia. Unajua sio mimi nasema hayo, ni Yesu ambao watu wanasema wanamfuata, wao wanaitisha sadaka wanakula. Yesu anasema usiniletee, wagawiwe masikini. Yesu alikuwa na uwezo wa kuambia yule tajiri, uza uniletee, ama uza peleka nyumba ya Mungu. Lakini Yesu amespecific, ukiuza gawia maskini, kwa sababu sadaka ni ya maskini, ndio wanalengwa, sio watu kujitajirisha. Ndio unaona watu badala ya kuhubiri injili ambayo inatakana, wanahubiri injili ya kulipisha. Imaliza, toa ndugu, toa dada, ulicho nacho wewe. Nani alikwambia? Alafu natembea miguu. 10
7 Mathayo.
Mathayo 10:7 Mathayo. Sikia Yesu anasemaje kuhusu watu wanahubiri injili.
10:7 Mathayo
Huwezi lipiza maneno ya Mungu. 10:7 Mathayo.
10:7 inasema,
Poleni sana lakini wachungaji najua mko, msije mkasema ule mtu afukuze hii mji. Hapana, anasema ile mambo iko kwa vitabu. Sadaka ni za maskini. Wacha maskini wapewe haki yao. Sio wachungaji wala sio yetu sisi ati mashehe. Mimi na uwezo wangu, achana mimi sadaka wewe angalia. Wewe ugikorwo na ciringi 10,000 na nĩcio ũrenda kũruta gĩcunjĩ gĩaku, rora mũndũ ũrĩa wĩna thĩna. Ũcio nĩguo Ngai egũkũrathima. Tiga gũtwarĩra gĩtonga. Ũngĩtwarĩra atĩa gĩtonga mbeca? Ona ĩkorwo ũtareciria handũ hau we. Ũngĩtwarĩra atĩa mũndũ? Kwa mũhiano mũndũ ũrathiĩ na Range Rover. Range Rover nĩ ya 27 million. Ũramũtwarĩra 10,000 ona maguta ekĩra matikũmũkinyia kũrĩa ekwendaga. Ona ndangĩkũririkana we. No ũngĩnengera mũthĩni ma mũtumia ũcio gũtũra ahoyaga Ngai augaga Ngai ng'ania nĩ andeithirie ciana ciakwa igĩthoma mũthenya ũrĩa ciaingatĩtwo na wamũnete 10,000 peke yake. Ngai agakũrathima. Lakini hii injili najua mwezi hubiriwa hii, poleni lakini 17 wewe.
katika kwenda kwenu hubirini mkisema,
Sikiza, Yesu anaambia wanafunzi wake katika kwenda kwenu hubirini mkisema,
ufalme wa mbinguni umekaribia. Pozeni wagonjwa, ufufueni wafu, takaseni wenye ukoma,
poseni wagonjwa, mfufue wafu, takaseni wenye ukoma.
toeni pepo. Mmepata bure,
Yesu anasema hiyo injili mumepata bure kwa Mungu.
toeni bure.
Mungu hajasema ulipishe. Yesu amewakataza mpaka wanafunzi wake, na hakuna mwanafunzi alichukua sadaka.
Msichukue dhahabu
Msichukue dhahabu tena, amewakataza, wala fedha.
wala fedha wala mapesa
Tulia wewe. Unajua watu sijui wanasomanga kama thoma akile kaniro kirore tia tia.
Msichukue dhahabu wala fedha, msichukue pesa kwa watu kwa sababu ya neno ya Mungu. Lakini wengine wameifanya ni biashara. Sasa hawezi kukuambia ile ukweli. Ũgũtũra ũthiũrũrũkagia ũguo ta mbira nĩguo ndũkamenye ma. Sababu ukijua ukweli utachomoka. Yesu mwenyewe anasema na kinywa chake, toeni bure, mumepata bure, msichukue fedha wala dhahabu. Kwa sababu yeye mwenyewe hakuchukua. Miaka 33 Yesu amehubiri. Uliza mchungaji wako wapi Yesu aliitisha sadaka. Anipata eh? Sijui nani anataka kuwa Muislamu. Muda tumemalizia, maana sasa time imefika ya kwenda kusali. Ustadhi wetu, imamu wetu wa Karia, tunaomba tu utufanyie dua. Kesho mada ni yako inshallah biidhnillah. Tunaomba tu kwa unyenyekevu, manake wewe ni shekhe wetu. Alafu kesho kujeni muulize maswali. Alafu sisi tunaongea kitu kiko hapa kwa vitabu. Watu waseme ni mambo yetu tumebeba. Wewe kaka, hivyo umeenda sadaka ujue ni ya maskini eh? Kama uko nayo hapo usinipatie mimi, tafuta maskini hapo, patie mmoja. Sawa brother eh? Ndio Mungu atakubariki. Aya, imamu wetu tufanyie dua inshallah, na mahali ambapo tumeteleza tunaomba msamaha, na pale tumepata basi tunaomba watu wazingatie hapo. Maanake ukweli lazima usemwe. Ukweli unauma lakini lazima usemwe. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Naona hilo swala kidogo kumaira handũ hau nĩ harahutia andũ mũno a mũhothi. No kĩrĩa ngwenda kũmwĩra nĩ atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa ũithĩramu rĩ, nĩ twakaga mĩthigiti, nĩ tũroraga ciana cia ndigwa na maũndũ maingĩ mangĩ maingĩ. No wĩrĩtwo atĩrĩrĩ, Ngai agagũtuĩra na kĩrĩa wĩ nakĩo. Ũhoti waku nĩ ciringi, ũhoti wa ũcio ũngĩ nĩ ciringi 2. Ngai agagũtuĩra na kĩrĩa wĩna. Wĩrĩtwo waruta guoko gwaku kwa ũrĩo, kwa ũmotho gũtigeke atĩa? Gũtikamenye. Rĩu he handũ ithuĩ aithĩramu twĩkaga, he ũndũ twĩkaga. Ta rĩu he zaka. Zaka nĩ tũrĩa mugaga gĩcunjĩ gĩa 10. Itonga ciothe cia gĩithĩramu mbia ciao ciathiũrũrũkwo nĩ mwaka, he gĩcunjĩ kĩrĩa marutaga gĩkauma kũrĩ itonga gĩkaheo athĩni, nĩgetha na athĩni mahote gwĩka atĩa? Gwĩkũria. Nayo sadaka nĩ ya mũndũ wothe. Angĩkorwo no ũhote kũhe mũndũ kĩndũ gĩa kũrĩa, mũhe. Angĩkorwo no ũhote kũrĩhĩra mũndũ thibitarĩ, mũrĩhĩre. Kĩu nĩ kĩndũ mũndũ wothe angĩhota gwĩka atĩa? Kũruta. Kĩu nĩkĩo sadaka. No kĩrĩa andũ mathiaga kũhothithia nĩgetha meteithie ngoro-inĩ ciao, twĩrĩtwo maũndũ macio andũ nĩ makorio mũthenya wa mũico, tondũ nĩkĩo wonaga andũ magĩtĩa andũ, mamateaga nĩ ũndũ wa kĩ? Mamateaga nĩ ũndũ ndarenda kuonia andũ ma, nĩgetha mũke mũrĩ aingĩ na nĩgetha mũrute indo nyingĩ. No kĩrĩa ngũmwĩra nĩ atĩrĩrĩ, ũrore mũndũ waku wa hakuhĩ, ndũkanareke mũndũ aikare na ng'aragu atĩ nĩgetha ũtware mũhothi. Na akorwo wĩ gĩtonga wĩna indo nyingĩ Ngai akũhete, ũgerie kuoya gacunjĩ thĩinĩ wa ũtonga ũcio waku, ũhe andũ erĩ atatũ ũmarute thĩna-inĩ wao, na kĩu nĩkĩo gĩgatũteithia mbere mũthenya wa mũico, mbere ya Ngai mũthenya wa mũico. Koguo kũringana na mahinda na mathaa, nĩ tũramwĩra atĩ angĩkorwo hihi he mũndũ wahutio harĩa atekwĩrĩgĩrĩire, kana he mũndũ twagĩra gĩtĩo, kana hihi he mũndũ ũtanakenio nĩ mahunjio macio maitũ, nĩ twamũhoya mũhera. Na ithuothe twĩrĩtwo kullu ibn adam khata'u, mũndũ wothe nĩ mũhĩtia, wa khairul atawabina wa khairul khata'ina atawabin, na mũndũ mwega thĩinĩ wa andũ arĩa mahĩtagia nĩ ũrĩa ũhoyaga mũhera. Koguo nĩ tũhoya Ngai atũteithie Atuonie njĩra na atuonie maũndũ marĩa mega na mama na tũhote kũmarũmĩrĩra. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Nĩtũrahoya Ngai ciĩko citũ njega, magongona maitũ, motungata maitũ, maũndũ marĩa mothe twĩkaga atũiguĩre na atwĩtĩkĩre. Innaka antas samiul alim, we Ngai nĩwe ũiguaga na nĩwe mũũgĩ wa maũndũ mothe. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar. We Ngai nĩtwagwĩtĩkia o we wiki, twakũhoya ũtuohere mehia maitũ, wakina adhaban nar, na tweharĩrĩrie na mwaki wa jahannam. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah. We Ngai nĩtwakũhoya ũtuonie ma na tũmenye nĩ ma na tũhote kũmĩrũmĩrĩra. Wa arina albatila batilan warzuqna jinaba. Na nĩtũkũhoya we Ngai ũtuonie ũũru na tũmenye nĩ ũũru na tũhote kwĩriganĩrĩria naguo. Allahumma ati anfusana taqwaha. We Ngai nĩtwakũhoya ũthingu, ũtũhe ũthingu ngoro-inĩ citũ. Wazakiha anta khairu man zakkaha, na ũtũtherie ngoro tondũ we nĩwe ũtheranagia. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Amin amin rabbil alamin.